Spika, naomba na mimi nimshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa majibu mazuri ya swali lililopita, lakini naomba nimuulize juu ya changamoto ambazo ziko katika matumizi ya sheria ya road traffic, ile sheria ya Cap 168 pamoja na kanuni zake. Kumekuwepo na matatizo ya matumizi ya barabara hasa kwa waendesha pikipiki, bodaboda ambao wanakiuka sheria zilizopo katika mahitaji ya jinsi gani ya kuendesha vyombo vyao. Na sasa imezidi pale Dar es Salaam, hasa watumiaji wa barabara za mwendo kasi, madereva wa mwendo kasi wanapita kwenye taa nyekundu. Hadi jana usiku saa 1:30 wameua vijana wawili. Ni nini kauli ya serikali katika kuhakikisha watumiaji wote wa vyombo vya moto barabarani wanafuata sheria na sheria zile ipasavyo? Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu kwa swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Abbas Tarimba, mbunge wa Kinondoni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria hizi ambazo tumeziweka sisi hapa bungeni, tunatarajia kwamba kila Mtanzania atakuwa anatekeleza wajibu wake bila kushurutishwa. Matumizi ya barabara yameainishwa kikamilifu kupitia sheria zetu, na usimamizi unaendelea pia kwa vyombo ambavyo tumevipa jukumu la kusimamia kwenye maeneo hayo. Lakini usimamizi wa sheria hautakiwi tu usimamiwe na jeshi la polisi peke yake. Kila Mtanzania anatakiwa kufuata sheria pale ambako sheria imeshatungwa na inataka itekelezwe. Ni kweli kwamba watumiaji wa pikipiki walio wengi hawajali matumizi haya ya sheria zetu na kujali kwamba sheria hizi lazima zitekelezwe. Lakini pia jeshi letu la polisi linacho kitengo kinatoa elimu kila siku, na waheshimiwa wabunge na Watanzania wote mnajua kwenye televisheni zetu za TBC, ITV, Star TV, lakini pia Azam tumetengewa muda na jeshi la polisi linafanya kazi hiyo vizuri sana kuelimisha Watanzania matumizi sahihi ya barabara. Wakati tunasimamia sheria hizi, nitoe wito kwa watumiaji wa barabara, hasa watumiaji wa vyombo vya moto wote, kwamba ni muhimu sana kuzingatia sheria za barabarani. Hii ni muhimu sana kwa sababu inalinda uhai wa Watanzania wote, kuanzia yeye mtumiaji wa chombo cha moto, lakini pia watumiaji wa njia hizo kwa kutumia kwa kwenda miguu, lakini pia wale wanaotumia barabara hizo mwendo kasi. Lakini kwa njia ya mwendo kasi hii tumeshaieleza wazi kwamba njia hii tumeitenga maalum kwa ajili ya magari ya mwendo kasi, lakini pia tumetenga njia nyingine kwa ajili ya magari yetu ya kawaida, vyombo vingine vya moto. Kwa ni wajibu wetu wa Tanzania kutekeleza sheria ikiwemo na kujali matumizi ya barabara zetu hizi. Kwa mkakati wa serikali hapa ni kuendelea kutoa elimu na kusimamia sheria. Pale ambako tunaona kuna mtu anavunja sheria, hatua za kisheria zinachukuliwa hapo hapo. Huo ndio mkakati ambao tunao kwa sasa.
Asante sana. Mheshimiwa Aida Joseph Khenani, mbunge wa Nkasi Kaskazini, muulize swali.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka 2017 serikali ilikuja na utaratibu wa upigaji chapa kama eneo la kutambua mifugo nchini. Zoezi hilo lilikuwa na changamoto zake, ikiwepo chapa hizo kupotea au kufutika pamoja na ngozi kukosa ubora. Kupitia bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, bunge lilitaka serikali kuja na namna bora ya utambuzi wa mifugo. Mwaka huu serikali imekuja na utaratibu mpya wa kuvalisha hereni mifugo. Zoezi hilo ambalo limeanza tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka huu kwenye baadhi ya mikoa. Mheshimiwa Naibu Spika, zoezi hilo ni zuri kwa sababu lina barcode ya nchi, mkoa, wilaya na jina la mfugaji. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto kwenye zoezi hilo ni pamoja na gharama ya shilingi 1750 kwa kila ng'ombe. Lakini ng'ombe huyu akipoteza hereni, mfugaji analazimika tena kulipia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa nia ya serikali ni njema na itakwenda kuondoa wizi uliopo sasa hivi wa mifugo, serikali haioni Iende ikafanye tathmini upya.